Sos, bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi ni MCA kule Orera Ward. Na hiyo ni sha win. Hata mavazi yangu sasa hivi mnaona navaa kama MCA. Mwenzangu mwenye na compete naye bado anavaa slippers kama mwenye ameenda kuoga. Kwa hivyo hiyo ni sha win.
Eh,
Hata wewe ukienda kwa ballot kuchaguana, upate mtu handsome
Nuru no
good.
kama Nywele Sos hivi kwa ballot, na upate mtu mwingine ndevu imefunika ballot paper yote, utachagua nani? Mr. Speaker, kama uko wise utachagua Nywele Sos. Kama wewe ni Slolana utachagua Mbeumo. Mr. Speaker, mimi venye mnaniona hapa, mimi ndio president ya movement ambayo inaitwa Vijana Tujue Gava. Vijana Tujue Gava.
Gavani yetu.
Eh,
Vijana Tujue Gava.
na mmebaki wawili,
Yes, hiyo ndio vuguvugu yenye iko Kenya mzima, na hiyo vuguvugu tunataka kutembea nayo Kenya mzima, tukifanyia watu civic education, tukiwaambia vitu za Ruto amefanya.
mmebaki wawili.
Mr. Speaker, naingia kwa mada. Nimesikia mada hapa ati wabunge wa Nyanza wamesema ati mtu asiende kukampeni Nyanza. Mr. Speaker, au wabunge wamesema kitu mzuri, mahali wamekosea tu ni moja. Si watu wote wamekatazwa kuenda kukampeni Nyanza. Orengo, wewe umeruhusiwa.
Nuru biro winje.
De facto party leader umeruhusiwa hapo. Babu Owino umeruhusiwa. Wenye hatutaki ni watu wawili. Rigathi Gachagua hatutaki Nyanza, anaweza enda kuokota matope ya nini matope yenye imetoka kwa kaburi ya Raila.
Nuru winje.
Wewe hatukutaki hapo kwa sababu haukuenda kuzika Raila.
Nuru ng'eno rite. Owuoyo Noko
Wewe hatukutaki. Mtu mwenye rutaki ya pili tunampenda, lakini tunamuogopa ni Sifuna. Kama unakuja usikuje na ndoo. Wajaluo hawana pesa mingi ya kutoa. Sisi Wajaluo tunapata pesa yetu kwa kazi ngumu sana, kutoa samaki kwa bahari. Mwanaume analala kwa bahari akisanya omena mpaka asubuhi, mvua inakunyeshea hapo, kila shida unaona hapo.
Nyise ni owuo gi Mbeumo
Ala, ukitoka tu nje, Sifuna ndio una bendera kubwa na ndoo, sadaka sadaka. Hiyo ndio kitu ambayo inatuumiza na huyu jamaa. Huyu Sifuna ni ndugu yetu, ametembea na sisi sana, lakini sasa mahali inatubo ni mambo ya sadaka. Alafu hii sadaka akishachukua anapea waerimu, anapea mwizi. My friend, mimi nawaambianga hata leo Rigathi Gachagua ametusaidia juu amesema ati kama wewe Kikuyu ufukuze. Mimi nimejaribu kusave kwa nyumba yangu mpaka home bank, bibi yangu ametoboa yote. Mimi naweka pesa na juu, yeye ametoboa chini, anatoa naye Njeri. Sasa saa hii venye Rigathi Gachagua amesema turudishe mabibi wetu Mount Kenya, mimi leo kesho asubuhi
Basi mtap tap mtango mtap tap guys. Na
Na watume gift.
Nigerian bag inafika hapa kwa mlango ya Rigathi Gachagua, boom,
tumeni hata kitu hapo. Naenda rally kesho. Naenda nini kesho. Mtume kitu hapo jamani.
Njeri arudi kwao. Nilikuwa nimevumilia sana.
Tume kitu hapo bana.
Home bank niko nayo inatosana 20 liters.
Lucy ora Lucy tumaka 5,000 hapo.
Naweka 20 bob na juu, yeye anatoa na chini.
Wewe ni tajiri. Lucy
Mimi sijui. Nikigonga gonga hii hakuna hata shilingi moja. Ile pesa iko hapo ni shilingi 5, ile iko na kona 7. Na nimeweka pesa hapo miaka nenda rudi. Kwa hivyo Rigathi Gachagua umetusaidia. Kipchumba Murkomen, wewe ndio umesemekana urudie bibi. Kesho asubuhi Uhuru Bag na mimi turudishe Njeri kwao. Na mimi nataka kusema hivi, kama amesema turudishe mabibi wa Kikuyu, mimi nakuambia masingle mothers wote watatoka hapa juu. Kwa sababu Wakikuyu wote wameolewa na Wajaluo. Hakuna Kikuyu anaweza kubali kuolewa na Kikuyu. Kikuyu akikuoa huna raha. Juu Kikuyu mwanaume ni stingy, hawezi kupea hata shilingi moja. Asubuhi saa 8 usiku ako Marigiti. Mwanamke anapata haki yake saa ngapi? Sigara naye anavuta hii inaamkisha hii, hii inaamkisha hii. Na jaba kwa mdomo anatoa huu. So ni sisi Wajaluo na Waluhya, sisi ndio wanaume romantic, ndio kwa maana Wakikuyu wa Njeri wanatupenda.
hotel.
Lakini sasa Rigathi Gachagua anasema ati Njeri watu wache Njeri, hata nyinyi pia muoni kama mnadhulumiwa. Jaluo venye ni mzuri hivi, mnataka kuacha Jaluo? Ati Rigathi Gachagua anawaambia muende kwa mtu wa kula.